Tayari kufanya maandamano kutetea watu yetu. Hakuna kunyonyesha mtu maini hapa. Haya, ya tatu tumesema namna hii, wale hasula wote ambao wako hapa wamekataa katakata kulipa 1.5% housing levy kwa sababu hiyo inakuja kuwanyanyasa. Ya nne, ya kwamba watu wetu wamekataa hiyo kodi wanataka kuleta ya kulipia paka na panya na ng'ombe kodi ati ndio waweze kusivuga. Tunajua hawa wana target watu wetu na hatutukubali. Kwa hivyo sisi watu wetu ambao tuko hapa, kama hiyo kodi itapita, tumeamua tutatokelezea kwa street and we shall defend our right.
Pengine mheshimiwa, ni kumaanisha
Ya nne, ya tano, nimalize hiyo ndio uulize swali. Ya tano, kuna project nyingi sana ambazo ziko Mlima Kenya, Mau Mau roads, mabarabara, project za maji. Pesa imetolewa imepelekwa kwingine. Tunatoa ilani sasa kwa serikali ya kwamba mrudishe hiyo pesa, kama sio hivyo na sisi tutasema hatutalipa kodi, mtumie pesa yenu.
Haya, ni kumaanisha kuwa kunaye kiongozi kutoka hapa Mlima Kenya ambaye ni naibu wa rais. Haendi kuwatetea nyinyi kama viongozi wa hapa ama?
Unajua, huyo naibu wa rais unasema, sisi tunamjua tu kwa kitu moja, ni mtu ya mchele na nyama. Anajitetea kivyake, na ni hawa ni wale kitambo walikuwa wanauza community mzima. Project zimeenda akiwa, za maji zimeenda akiwa, za barabara zimeenda akiwa. Juzi mwenyewe huyo kiongozi wasema akasimama akasema watoto wetu ni Mungiki ambao hawana kazi, na wale wengine ambao wameajiriwa hizo kazi za ufundi sio wa kutoka hapa, na yeye amenyamaza, hatetei vijana wetu. Badala ya kutetea vijana wetu anasema wauawe. Tunasema ule ataua kijana yetu tutashikana naye hapa kwa hapa, adhubutu, tutafuata yeye mpaka kwa shimo. Yes.
Mwĩta atongoria a Jubilee Kiambu rĩ, mũrenda atĩa kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa mũrauga thirikari ĩkoretwo ĩkĩonia Kenya?
Turenda ũndũ, reke njuge alafu nengere mwenzangu. Ndĩrenda tu as leaders a Jubilee kana ta atongoria a Jubilee turoiga turenda kĩama kĩgĩe na hinya na gĩũkĩre na tũgĩe nyũmba itũ onakorwo nĩ ya nyeki nĩ itũ, tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo UDA nĩwe ĩratũthĩnia, nĩwe ĩratũrehera mathĩna mau mothe ndagweta. Ũguo tũũkĩrie nyũmba itũ na nĩgetha arĩa mekũgũthwo na kũrĩa mũmenye tũrĩ o kuo na nĩtũmwendete, nĩtũkũmũigĩra handũ ha gũka kwĩgitia nĩgetha mũmenye tũrĩ a bandĩ ĩmwe na tũrĩ a ruga ĩmwe.
Nĩ kuga mbunge arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ matiraruta wĩra ũrĩa matwarĩte mbunge, nĩkĩo
Ambunge arĩa mekuo thĩinĩ wa region itũ kana gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, arĩa mekuo aingĩ na nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ tũgege. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ aterĩtwo nĩ mũnene wake wa kuma na kũrĩa oimaga ũrĩa egwĩka. Matirĩ na mũgambo, manyitirwo gatagatĩ wa magũrũ, matũraga mainainaga ũguo, gũtirĩ ũndũ mareka. Na ithuĩ nĩ tũramenya ũndũ ũmwe, andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Mount Kenya marĩ oiki, matirĩ na mwarĩrĩria, no mũtumia ũmwe waragia. Na rĩu tũrenda tũnyitane ũguo nĩgetha twĩyũrĩrie kĩũria, nĩgetha twĩyũrĩrie kĩũria na tũhote kwarĩrĩria gĩcigo gitũ, na mũno mũno mũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrauga atĩ marega gwĩka ũrĩa tũrenda, ona ithuĩ tũtikũmarĩha magoti mau, matũmĩre mbia ciao gwĩka maũndũ mau na kũu kwao.
Mũnyitane nĩguo.
So mheshimiwa, kwa miradi yenye unasema imechukuliwa, wamechukua funding ni kama gani, and what role are we likely to see the former president play in leading the region to assert itself?
Obviously, I will start with the Mau Mau roads. Mau Mau roads, Mau Mau roads ambao zilikuwa zimeanzishwa na former president, zote pesa imekwama na zote pesa zimechukuliwa zipelekwa region nyingine. Kwa hivyo hiyo ni project moja ambayo ingetusaidia sana kwa kufanya mambo ya biashara katika eneo la kati ya Kenya. Kuna project za maji, kuna ile ilikuwa huku Gatundu, kuna project ya kutoka Ndakaini, hizo kuna Ruiru 2, zote saa hizi ukienda.
Supplementary budget imetoa pesa na muangalie muone imepelekwa maeneo ingine. Sasa tunauliza, tuko Kenya hii ama sisi tuko tumetengwa tukiwa wa kina nani?
Hata wenye mashamba hawajalipwa.
Wenye mashamba hawajalipwa. Wale ambao walikuwa wananunia kutumia hiyo pesa na wakaambiwa wasipande chakula walipie watoto fees. Kufika Januari, ole wao, hakuna pesa ya kuwalipia.
What role are we likely to see the former president play?
Now, the former president obviously is a leader, is a national leader. We respect him, and he respects the people. And he spoke just the other day, and he said he still respects people. It doesn't matter kulikuwa na difference kidogo. But he says, let us unite. And we are uniting because we have a purpose, unity of purpose, that we must defend ourselves and we must, most importantly, defend our rights. If you don't do that, then he says we are going to perish separately. But if we join hands, and that is a clarion call, we are going to make inroads where there isn't.
I would like to answer that question differently. Yes. I would like to say that the former president is the leader of the Jubilee Party and is the leader of Azimio Party. And he cuts a national image. He is the pride of our nation. So he can give us guidance as a community and as a nation, and we respect him for that.
Mheshimiwa, nĩ project irĩkũ cia Mount Kenya cithamĩtio nĩguo gũgatigwo mũkĩona nĩ mũtengetwo rĩu?
Ona tũtambĩrĩirie kũnene barabara ĩno yumĩte haha njera ĩgathiĩ raini nĩ ĩradicainĩtwo na ĩkaheo mbia nĩgetha ĩreconstructwo. Rĩu ndĩrona nĩ gũthingwo ĩrathingwo marima. Nĩ twagweterwo haha mĩradi ya ndamu ĩthamĩtio kuma gũkũ ĩgatwarwo kũrĩa tũtoĩ nĩkũ. Barabara citũ cia Mau Mau ikeherio gũkũ igatwarwo kũrĩa kũngĩ. Mau mothe nĩ maũndũ twehereirio. Rĩu ciana citũ nĩ hĩndĩ irathiĩ form 1. Ciana citũ itiratwarwo thukuru citũ iria tũtũire tũthondekaga. Ciana citũ itwarĩtwo thukuru cia kũraihu, thukuru tũtoĩ ona ihuana atĩa. Thukuru citũ iria njega rĩ, irarehwo ciana cia kuma na kũu kũngĩ. Nĩ ta kuga atĩa? Atĩ tũrathũkĩrio future itũ. Ciana citũ itikũheo quality education, koguo matikahota kwĩyaria hĩndĩ ĩyo ya na hau kabere. Arĩa twĩnao rĩu arĩa agima arĩa me mbunge rĩ, makirĩirio mbunge matikae gũtwarĩrĩria. Arĩa angĩ ma region rĩngĩ makarĩrĩrio. Nacio ciana citũ rĩ, iraimwo ũgĩ nĩgetha even in future matikahota gũtwarĩrĩria. Kaĩ tũgũkĩhinyĩrĩrio nginya rĩ? Nĩkĩo tũkĩte haha tũkauga atĩrĩrĩ, we have had enough, na rĩu nĩ tũkwenda kwĩyaria na kuga maũndũ maitũ no nginyagia marorwo.
President Uhuru Kenyatta araplay role ĩrĩkũ thĩinĩ wa hihi ũguo mwanyita hamwe hamwe?
Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na nĩwe mũnene wa kĩama kĩa Azimio Party na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo. Koguo angĩtũhe guidance ĩ yothe ĩyo nĩyo tũkũrũmĩrĩra, angĩtũhe mwerekeo ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩrĩa deservĩte.
A quick one, Mheshimiwa. Would you say President Uhuru is still the Mount Kenya region leader? Kingpin.
Yes. This kingpin imeharibu watu kichwa. Sio kingpin, sio kiti ya uchaguzi, sio kiti ya kuteuliwa. You earn it. Na ile heshima ambayo watu watakuheshimu. You earn it kwa ile mambo ambayo umetendea watu wako. You earn it kwa ile respect ambayo watu wako watakupea. So we respect President Uhuru Kenyatta as a good leader.
Are you expecting any guidance with regards to the political direction of this region from Uhuru Kenyatta?
Yes. Yes.
You see, as a party leader, our party guides us in many ways in what we are going to do. But as much as he's a party leader, he is a leader who accommodates opinion of other leaders. And Jubilee Party is a democratic party which makes decision by consensus. And that is how we are going to continue running the party and running the affairs of the party.
Senator.
Maitho ma Kiambu.
Maya. Mheshimiwa gwikirite haiti ĩrĩkũ? Nĩguo magakiona kũraihu. Basi hata mimi kama vile viongozi wengine wa kata la Kiambu wamesema, nipo hapa pia na kujiunga nao kusema kwanza kabisa, rais aliyestaafu na ndiye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka wa sasa Aanze kupewa heshima na kila mtu. Yeye amestaafu, amefanya kazi yake, amefanyia Wakenya kazi na amestaafu, na tunataka apatiwe heshima. Yule ambaye sasa ataanza kumguza na kumtupia matusi, hata sisi atapambana na sisi. Tuko hapa tukiitika mwito wa kujaribu kuunganisha kata la Kiambu na hasa hata eneo la Mount Kenya, sababu mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu, hali ya uchumi imedhorota, hali ya maisha iko mbaya. Sasa tunataka kusema hata sisi tuangaliwe. Kama hatutaangaliwa, tunasema hata sisi hiyo kodi, huo ushuru, hata sisi hatutalipa, na tutahakikisha kwamba yule ambaye anakaa katika eneo ya Mount Kenya amesikia hii na ametufuata, tusilipe ushuru tena, sababu hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na hakuna services tunapewa katika maeneo letu. Kuna mambo mengi ambayo tungetaka kuongea. Tunasikia watu wameongea mambo ya chama, na kwa ukweli sisi katika chama yetu ya Jubilee kuna mikakati au miradi ambayo tumeweka, na hata mkiangalia kwenye magazeti na maruninga hali kadhalika, mtaona kwamba katibu mkuu ambaye amesimamia chama ameanza kuzunguka na kuweka mikakati na kutia chama nguvu, ndio wakati ukifika uchaguzi ufanyike na wale ambao watakalia viti wakalie. Lakini kwa sasa iliyo muhimu ni kuita watu wetu waitike mwito wa kuungana pamoja na kuongea kwa sauti moja.
Senator, hihi kũhoteka rĩu tuone former president agĩcoka kũruta wĩra eta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee akĩmũhe motaro na kũmũguide ũrĩa mũgwĩka?
Muthuri ũcio nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na.